Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba baada ya kupewa maelezo ambayo yanamuhusu Kajala pamoja na mtoto wake, kwa kweli amenyosha mikono juu na kusema kwamba kesi ya Kajala pamoja na Hamisa kuanzia leo anaachana nayo, hata iongelea tena. Na kwa kweli comments za watu zimekuwa ni nyingi sana kwamba kwa nini Mange Kimambi aseme kwamba baada ya kusikiliza maelezo kutoka upande wa Kajala ameachana na hii kesi. Watu wakasema kwamba inawezekana kwa Hamisa kule kukawa mambo ni magumu. Kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani ukiona hivyo hapo jua Hamisa ana makosa kweli kweli. Huyu hapa anasema kabisa kwa sababu kwamba ndio hivyo, maana mwanzo alishadadia sana Kajala amuombe msamaha Hamisa, lakini sasa hivi anasema amenyosha mikono juu na hataki tena kuhusika kwenye kesi. Mwingine anasema kwamba tena anayo makubwa mno Hamisa, ukiona mpaka dada wa taifa kajitoa ujue ameshindwa kumtetea Hamisa, alafu mimi nampenda kwamba alafu mimi nampendaga, penye ukweli hanaga tatizo kabisa Mange Kimambi. Kama tunavyofahamu Mange Kimambi ni rafiki yake sana Hamisa. Sasa kujitoa kwenye kesi it means kwamba ameshindwa jinsi gani ya kumsaidia Hamisa kwa sababu huenda ameona Hamisa ana makosa, au sio? Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mie nilijihoji mapema sana, Hamisa mtu mzima atakuwaje na urafiki na mtoto mdogo? Watu wanasema kwamba Hamisa hana urafiki na Paula, lakini Hamisa ni rafiki wa Kajala, na kupitia huo urafiki wa mama na mama Paula akawa rafiki pia wa Hamisa. Kwa hiyo sasa Paula akatumia ile nafasi ya kumuomba kwamba Paula akatumia ile nafasi ya kumuomba Hamisa kwa sababu ni rafiki yake mama yake, kwamba bana, mama mdogo, mama mkubwa, sijui mama, sijui shangazi, naomba nitoe lunch. So Hamisa akasema okay, sio mbaya kwa sababu mimi ni rafiki wa mama yako, sio mbaya, tunamuuliza mama yako alafu nitakutoa. Unaona, kwa huyu hapa lakini anasema kwamba inakuwaje sasa, wengine wanasema kwamba inakuwaje jamani Hamisa awe na urafiki na mtoto mdogo? Kwa sababu kwamba ndio maana yake shosti. Maana inavyoonekana ni kwamba Hamisa ana makosa makubwa sana. Kwa hiyo Mange Kimambi ameamua kumfichia siri. Kwa sababu kwamba tena akamuita eti Kajala wowowo makubwa kweli. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba mimi mwenyewe mnapiga story kwamba mimi mwenyewe mnapiga story gani jamani? Mambo mengine ni ya kujitafutia majanga tu. Kwa sababu kwamba hata mimi naona kabisa hivyo Kajala sio mjinga amtaje mtu bure. Kwa sababu kwamba yani kujifunza kwamba yani nimejifunza kwamba usihukumu bila kujihakikishia jambo. Mange Kimambi alikurupuka sana kuanza kumkebehi Kajala. Kwa sababu kwamba kabisa hadi jirani yake na Kajala alisema wakati anamchukua alimrudisha saa 6 za usiku. Paula kwamba Paula karudishwa kachoka sana. Kajala hakushtuka kwa vile alimwamini Hamisa. Baada ya wiki ndo video zikaachiwa. So Hamisa kahusika pakubwa sana. Kumbe hajasingiziwa. Nendeni YouTube mkasikilize. Majirani wa Hamisa, majirani wa Kajala wameshaanza kufanyiwa interview huko. Wanasema kwamba Paula alirudishwa saa 6 za usiku na alikuwa amechoka sana sana. Sasa usiwe jirani yake na sheria tayari sasa hivi na ushangaa mtu naingia kwenye ushahidi kumbe hata sio jirani mtu. Kwa sababu kwamba nimecheka sana. Anasema kwamba Mungu hapendi uongo. Mwingine anasema kwamba yani huyu Hamisa anavyompenda Diamond, hata akitumwa na hiyo familia ya WCB akaue, anaenda anakubali tu, ili mradi tu apige picha na Diamond aringishie mitandaoni kuwa yeye anapendwa. Kwa sababu kwamba sasa kimemkuta kitu kwa kubabaikia familia isiyomtaka hovyo. Kwa sababu kwamba mpaka ukasema hivi, basi Hamisa kuna kitu pakubwa, kuna kitu kikubwa kamfanyia Kajala. So kutokana na maelezo ya Mange Kimambi, watu wamesha Nimeshapigia mstari kwamba Hamisa inawezekana kukawa na kosa kubwa ambalo kalifanya. Huyu mwingine anasema kwamba yani ingekuwa Hamisa akasingiziwa asingesema katoka kwenye kesi, ila Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba nilihisi hapo mwanzo haiwezekani Kajala kaongea vile kwa confidence alafu eti iwe kitu ya uongo. Kwa sababu kwamba alafu timu yake wanampa ujinga kwelikweli yani. Kwa sababu kwamba nilihisi kwamba kuna tatizo, kwa nini asitaje mtu yoyote amtaje Hamisa jamani? Kwa sababu kwamba ndio maana niliona interview ya jirani wa Kajala, Hamisa anahusika tena mno. Mwingine anasema kwamba niliona Facebook aliojiwa asubuhi ya leo, sasa sikumbuki ni media gani jamani, kasema. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nilijua tu yule kwamba yule lazima atakuwa amemuunganisha yule mtoto kwa Rayvanny, kwa sababu si kujibembeleza kule kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba da I say dada mkubwa wewe lipua tu. Ukigombana na umpendaye, sisi kama Watanzania tunakupatanisha. Anasema kwamba hatutakusaliti kama siku ya maandamano Damange. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Damange unatunyima uhondo hivi hivi kweli? Mimi nimetani on notification nipate habari za wewe lakini asivyo umeanza kuvunga. I say umeniharibia bando langu. Mwingine anasema kwamba hatujakuzoea hivyo dada Mange, tusimulie hata kidogo tu. Watu wanasema Mange Kimambi hawajamzoea hivyo, kwa hiyo wanaomba awasimulie japo kidogo tu. Mwingine anasema kwamba this means Hamisa anahusika mpaka Mange kunyanyua mikono juu, basi Hamisa anahusika 100%. Kwa sababu kwamba haya sasa timpuge mkae hapa kwa kutulia. Hivi kweli Kajala atakuwa ni kichaa kumtaja tu kweli Mange kwamba kweli Mange waachie wenyewe mambo yao, ila tushajua Hamisa lazima jela inamuhusu. Hizo ni baadhi ya comment za watu bwana. Wanasema Hamisa atakuwa anahusika. Sasa kwa kweli tuendelee kusubiria, kwa sababu mpaka sasa hivi msemo wa watu inawezekana kweli Kajala akawa na kitu ambacho anakiamini kutoka kwa yule mdada, kwa sababu mpaka sasa hivi ukitazama ile post hajaifuta wala hajarekebisha chochote. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kweli Hamisa huenda akawa anahusika. Dada Mange naye anasema amenyosha mikono juu, watu wanasema mpaka Dada Mange kuja kunyosha mikono juu, Hamisa anahusika. So hatujui ni nini ambacho kipo, lakini tuendelee kusubiria, au sio? Tusiwe na haraka sana, wanasema haraka haraka haina baraka. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.